Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote, Diamond Platnumz na ZUCHU. Mama Dangote, Diamond Platnumz na ZUCHU. Video hii ambayo nimependa nikusogezeni, video ambayo inaonyesha Diamond Platnumz, yani familia nzima ya Diamond Platnumz wakicheza mduara, wakicheza taarabu. Moja ya video ambayo imeendelea kuzungumziwa sana. Tumeona ZUCHU hapa akiwa karibu na Mama Dangote, Diamond Platnumz akiwa nyuma yao. Hakika tukio lilifana kweli kweli. Mambo yalikuwa ni mengi. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana ni matukio haya ambayo MAUNO ya wadada yakiendelea kuonyeshwa kweli kweli, watu wakiendelea kunengua kwenye usiku huu wa Swahili Night hapo Superdome. Hebu tutazame video hii hapa ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. ZUCHU amefanya nini? Mama Dangote kafanya nini? Diamond Platnumz mwenyewe kafanya nini? Majibu yote yanapatikana kwenye moja ya video hii hapa. Nafikiria umetazama moja ya video hiyo, video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz, ZUCHU wakiingia kwenye mduara, wakiendelea kucheza, kuenjoy. Ulikuwa ni usiku wa kuenjoy, usiku wa furaha, usiku wa historia kwa D Voice. Ni kweli utakuwa ni usiku wa historia kwa sababu ni moja ya tukio kubwa sana. Nadhani katika maisha yake ni tukio kubwa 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 sana. Ametambulishwa kwenye lebo kubwa. Sherehe yake imehudhuriwa na maelfu ya watu, mastaa mbalimbali, watu wameenjoy, wamefurahi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba jamani, mpaka naona aibu mimi hiki kinachoendelea. Lakini huyu akaja akamuuliza, aibu ya nini? Watu wasienjoy, watu wamevaa vinguo ambavyo vinawakosesha amani. Watu wamevaa vinguo ambavyo vinawakosesha amani. Lakini huyu hapa akaja akauliza, nani huyu ambaye amevaa kinguo kinamkosesha amani? Huyu akaja akasema, kwani huoni? Kwani huoni? Mwenye macho haambiwi tazama. Unaambiwa mwenye macho haambiwi tazama. Kwani hauoni wewe nani kavaa kinguo ambacho kinamkosesha mtu amani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona mimi naona pambe tu, naona watu wanaenjoy. Yeye anaona watu fresh tu, watu wanaendelea kuenjoy, kufurahia maisha. Lakini akaja akasema kwamba ulikuwa ni usiku wa raha sana jamani, ulikuwa ni usiku wa raha, amani, furaha ilitawala. Lakini huyu hapa akaja akasema, mmemwona mama mkwe jamani?
Umemwona mama wa mkwe? Ndio. Huyu akaja akasema ndio, kisha akaweka emoji za kucheka. Nimemwona mama mkwe jamani, mama mkwe, mama mkwe wa Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba D Voice amefanya yote haya jamani. D Voice kafanya yote haya. Lakini huyu hapa akasema yote kwa yote nimefurahi na bando langu linaenda kwa uhalali. Yote kwa yote amefurahi, bando lake limeenda kwa uhalali. Lakini familia hii ni ya Kiswahili jamani, familia hii ni ya Kiswahili sana. Unaambiwa familia hii ya Diamond Platnumz ni familia ya Kiswahili, Kiswahili sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba utafurahi mwenyewe, mwenye wivu aendelee na wivu wake, mwenye wivu aendelee na wivu wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba moja ya moment safi kabisa, moja ya moment safi kabisa. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.